Mambo vipi mtazamaji wa Bongo5 TV? Hii ni exclusive nyingine na Vanny Boy Rayvanny kutoka WCB. Naweza nikasema sasa hivi Elis kule juu juu, wasanii top kule, Rayvanny yupo mzee.
Inakuwaje boss?
Safi kwema kabisa.
Eh bana, hatari ndugu yangu.
Mzee sasa hivi uko vizuri sana.
Dana, namshukuru Mungu.
Hata kiwazifa wa mtonyo.
Ah, nakufika wewe nyumba ya 4 saizi.
Unaongea hivyo mtu anaweza kukabwa hivyo.
Ah, mimi si unajua vitu vyako.
Wakakutana 400 ya nauli.
Hamna bwana. Unajua nafasi hata ndogo unayoipata kwa ulipokuwa mpaka ulipofika, you have to be grateful.
Kabisa.
So tunamshukuru Mungu kwa kidogo tunachopata ya.
Ukijipima unajionaje Rayvanny yule na huyu sasa hivi?
Au tofauti mkubwa, vingi ambavyo nilikuwa siwezi kuvifanya sasa hivi navifanya, kwa hiyo namshukuru Mungu ya. Yeah.
Kuna habari njema ambayo tuliisikia kwamba uko mbioni kufungua record label na Diamond alilizungumza hili.
Ya, sidhani kama ni muda sahihi wa kuongea, lakini ni kwa hatua za mwisho. Ikifika time nitakwambia kiongozi, nafikiri muda ndo huu, lakini kwa hatua za mwisho kukamilisha.
Kwa nini record label labda?
Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Diamond asingepata wazo kichwani la kufungua label au kuanza kusaidia wasanii, maana mimi nisingekuwepo. Umeelewa? Kina Lava Lava, kina Mbosso, kina nani wasingekuwepo. Maana wengi ambao wanafaidika hapa kupitia mimi wasingepata ile riziki kama asingepata hilo wazo. So what I believe kwamba kwa kidogo nilicho nacho naweza nikawashika mkono wengine walioko mtaani kama ambavyo nilisaidiwa mimi. Alafu ika make sense pia kwa sababu kidogo unachokipata ili uendelee kupata unatakiwa uwape wengine. Mungu huwa anawapa watu ambao ni gate la kusaidia wengine. Kama wewe gate lako unalifunga usaidie wengine, Mungu hawezi kukupa wewe tena, kwa sababu Mungu anakusaidia wewe na wewe usaidie wengine. Umeelewa? Kwa mimi naamini nakaposaidia watu wengine ndio jinsi ambavyo mimi nitazidi kubarikiwa. That's what I believe. Sababu Diamond anafanikiwa sana kwa sababu Mungu anaona naye anawapa wengine. Umeelewa? Yeah. Kwa hiyo sio kitu kidogo kufika hatua ya kusaidia wengine.
Okay.
Ndio mwanzo wa kufungua milango mingine ya baraka. So sina kikubwa hicho, lakini kidogo nilicho nacho I can do it.
Uliwahi kufikiria kuna wakati utaondoka WCB?
No. Sijawahi.
Kwa sababu ukianza kufungua lebo tunajua huko nje wanafanya hivyo, lakini kwa Tanzania ni tofauti kidogo.
Yeah.
Utaota mabawa
Ah, unashindwa kuelewa kitu kimoja. Ukijitambua hakunaga mambo ya kuota mabawa. Kwa sababu mimi sikujulikana na mtu yoyote kabla sijakuwa Wasafi. Kwa Wasafi ndio wamemfanya Rayvanny awe hapa. Umeelewa? If naishi nao vizuri, niko nao sawa, wananisikiliza na wasikiliza, na haja gani ya kuondoka? Hata wewe.
labda kama kuna dili kubwa zaidi, kwa sababu issue ni kipato. Inafika wakati unaona unachozalisha ni kingi kuliko unachoingiza.
Siri ni kwamba kwenye harusi hutaki kutabiri kuachana. Yaani ndio siku ya harusi hiyo watu bado wanaongea, tunaombea heri. Mtu aje useme hivi nyinyi mtaachana. Ni sawa na swali hilo mtu akija kuniuliza sasa hivi, Ray, kuna muda utatoka Wasafi. Yaani ni swali ambalo mimi siwezi kukujibu. Yaani ni swali ambalo liko complicated, yani huwezi kulijibu. Kwa sababu ndo kwanza niko Wasafi. Ndo kwanza niko na plani nyingi, tunafanya hivi, tunafanya. Kwa mtu akiniambia habari ya kutoka naona ni kitu ambacho hakipo kwenye akili yangu. Yeah.
Okay. Na mtu anayeongea hivyo, kwa sababu kuna wakati nilikuwa naongea ilihusishwa sana kwamba eti Rayvanny anataka kutoka Wasafi, ili zile lakini ulizisikia pia.
Yeah. Ah, no, hizo story tu. Yes sana, hadi watu wakaona ni post na nini. Vanny Boy Wasafi for life.
Ulihisi kuna watu wana nia mbaya na wewe.
No, sometimes ni mtu tu anavyo feel, anavyoona, lakini mi Wasafi for life.
Lakini
Naweza fanya vitu vyangu, mambo yangu akaenda, lakini niko Wasafi. Nafikiri kila mtu anaondoka saizi, so
okay. La mwisho kwa mashabiki wako, lakini kuna ngoma uko na Zuchu.
haliwezi kuwa la mwisho kwa sababu kila siku tutakutana tunaenda kuongea. Niseme tunawapenda sana mashabiki zangu na wale wapenzi wa mziki wa Bongo Flava. Keep supporting Bongo 5.
Tunaondoka, kwa tunawahi. God bless you.
Shukran sana Chama.
Bless.